Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo na jana, unagundua anawasema Chadema. Mama, Chadema hawapo kwenye uchaguzi, umewapiga. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi nilikwambia ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Hivi mnapokwenda sirini kumwomba Mungu, mnaamini kuna uchaguzi? Mnaamini ACT ni chama cha upinzani? Mnaamini Chaumma ni chama cha upinzani? Mnaamini vile vyama vidogo vidogo, mwingine anakuja na bajaji, mwingine anakuja anasema Mama Samia ataendelea kukaa Ikulu. Hivi wale wanatufanyia zile dhihaka na kwetu, mnaamini kuna uchaguzi? Kwa nini mnasema tumuombe Mungu kwa ajili ya uchaguzi? Uchaguzi gani? Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu. Haupo. Kuna uchaguzi CCM na ACT au ni kitu kimoja. CCM na Chaumma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaomba Mungu uchaguzi gani? Na ninakuheshimu sana, ila mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Alafu ile corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanywa kazi trilioni 1.3, alafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa. Hizi walitafuna, hizi wakajenga. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wana mtandao. Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu funda kwamba ni hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani. Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje, nakula kodi yenu, napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi, wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo ndio. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Hasa hapa mnapigwa, gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama umeelewa vizuri.
Alafu anakuja mtu kama rafiki yangu wa namna Bwana Ezekieli anasema hizi ni siasa. Hapa mimi naongea siasa hapa? Mimi nazungumza fact. Mimi sio mwanasiasa. Alafu hapo hapo makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oili. Kwa nini unalazimisha?
Wananchi wenzako waizungumze na CCM sasa hivi, na ukijifanya unajua tu zama za 2015, unaweza kuzungumza mambo ya CCM sasa hivi, watu wakaghadhibika na wewe kupitiliza. Msikubali, msikubali, msikubali wana CCM na Watanzania, tusikubali hadaa hizi. Kwenye mikutano wanaweza wakasombea watu, sawa, lakini msikubali.
Pini, ehe, na wala CCM hawajamtuma Mama Samia kuwapiga pini Chadema kabisa, nawaambieni kweli wa roho. Sasa nirudi kwenye hoja, nyinyi mnapigwa kwenye gesi, ndio anakuja jamaa yetu ambaye kakaa sana kwenye CCM mpaka alipoondolewa kwa nguvu, Rostam Aziz na kampuni yake ya Taifa Gas imeshasambaza zaidi ya mitungi 20,000 kote nchini Tanzania. Kasambazia wabunge, kajiunganisha serikalini, kajiunganisha na mabenki, anawauzia mitungi. Akikuuzia mtungi, maana yake yeye ndo anakuwa supplier wako wa gesi. Ile gesi anatengeneza Tanzania? Nope, inatoka nje. Kwa saa hizi tunalazimishwa kufungamanishwa tuwe wateja wa Rostam. Mimi sikubali, mimi sikubali. Nimejifunza afu nikubaliana ujinga wa namna hii. Huu ni upumbavu. Bora angetengeneza hiyo gesi hapa, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni rais yeye. Unajua yeye ni comprador bourgeoisie, yani ni mfanyabiashara wa dilidili. Unajua ana udalali fulani, unajua anachukua nje anakuja kutupiga huku, anachukua nje anakuja kutupiga huku. Na mimi nasema kama mnabisha, tuendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2000 au mitungi miwili ya kilo 10 shilingi 2000 ya Tanzania. Hapa pia Tanzania inawezekana. Tuna viongozi wabaya, hawaelewi maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, haikubaliki. Sasa Rostam ametusambazia mitungi. Mimi nyumbani kwangu mtungi wa Taifa Gas ni marufuku nyumbani kwangu, marufuku. Mtungi wa mwanamtandao ni mnufaishi tena mwanamtandao, atubagaze kwenye madini, atubagaze everywhere. No, nitanunua mtungi mwingine lakini sio wa Taifa Gas. Hakuna namna, lazima maisha yaende kwa mtindo huo. Yes. Unajua siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli. Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki Katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali, mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili siku ile mimi nisiyoijua atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe na hatua stahiki zichukuliwe. Jamani, habari zenu? Mimi ni ndugu yenu Humphrey Polepole. Natumaini mko salama na wapa taarifa, Mungu akipenda, leo tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 2025 saa 3 kamili usiku nitazungumza nanyi tena. Kutoka kuna mambo mengi ya kufafanua, na usikose kumjulisha mwenzio na kuandaa vitendea kazi vya kuwepo mtandaoni wakati huu. Nimesikia, nafikiri ni afya kufafanua na kueleza zaidi kuhusu kile ninachokijua. Sasa dondoo za kesho, ili usije ukakosa, saa 3 kamili usiku kesho tarehe 29 Agosti ya mwaka 2025. Ya kwanza, nimeona nizungumze kuhusu Bwana Rostam. Nianze na Bwana Rostam. Huyu ni mwanamtandao mwandamizi. Taeleza kidogo kuhusu biashara zake, na namna ambavyo mambo yanakwenda nchini, lakini nitaeleza pia kuhusu ziara ya mwisho aliyoifanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu alipita kule Morogoro. Kwa nitafafanua kesho kitu ambacho mimi nakijua na mambo ambayo tulizungumza na ndugu Magufuli kuhusu Rostam. Ni vizuri mkafahamu, kwa sababu nafikiri ni afya kufahamu mambo haya. Nitazungumza na hii story itamalizikia na hatimaye baadaye kifo chake. Nitazungumza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi ambayo kesi ilikuwa imeshapelekwa mpaka kwa DPP, alafu Rais Magufuli alipofariki ikawa story nyingine. Tutazungumza. Nitazungumza kuhusu kashfa ya kwenda kukomboa ndege yetu iliyokamatwa Afrika Kusini. Alafu nitazungumza kuhusu wezi zamani walikuwa wakiiba fedha zao wanazificha ficha vipi, na nitawaeleza wezi wa leo wanapoiba hapa Tanzania fedha zao wanazificha ficha vipi. Lakini sitamsahau mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio mzee wangu, na nitawaeleza, sijui na bahati mbaya huwa anapanga maneno yake vizuri, halafu kwa bahati mbaya au kwa makusudi anatupatia kodi. Sasa jana alitoa kodi moja ambayo ninaendelea kumkumbusha Mama Samia ajue, nitawasimulia kesho. Nitawaeleza kwa sehemu hivi wanaposema miradi iliyopangwa mwaka 2020 iliendelea au haikuendelea, na kama iliendelea, iliendelea kwa mafanikio ama kwa kusuasua. Pinpoint miradi 1, 2, 3, 4.
Minne kuanzia kesho. Halafu nitatoa indhari. Ukiona unasifiwa na ndugu zetu wa magharibi, jitafakari. Halafu nitazungumza kuhusu Mama Samia alipokuja alisema anafanya mwafaka wa kitaifa, kwa maana ya kipindi alipokuwa yeye na Magufuli walikuwa wametindinganya nchi hii, haikuwa na mwafaka wa kitaifa na mahusiano yetu ya kimataifa yanaonekana yalikuwa yameharibika. Nayo nitafafanua. Nitafafanua kuhusu uhuru wa habari kipindi hiki. Halafu nitafafanua pia kuhusu utaratibu kufuatwa kwenye kufanya ule uteuzi haramu uliofanyika mwezi Januari mwaka huu, ambao mzee Wasira kasema, mzee Kikwete kasema, na wengine wakaita pale watu vimbelembele, vilomolomo na mambo kama hayo. Nitafafanua na kusema nani akitamka nitawaambia mumsikilize, lakini wale waliosema hawana uhalali kwa sababu wala walikuwa hawahusiki na mambo ya uchaguzi ya chama. Halafu nitawaambia kidogo kuhusu kwamba watakaposhinda kwenye uchaguzi ambao haupo kimsingi ni kiini macho, wanasema watatatua kero kidijitali, sio wa kweli. Mimi nauliza kwa nini hawakutatua kero kipindi hiki, na nitawapeni fact. Alafu nitawaeleza katika ile mambo ya maendeleo wamezungumza benki ya ushirika imeanzishwa. Mimi nitawaambieni kuna kitu kikubwa kwenye eneo hili na iliwahi kutolewa maelekezo hayakufanyiwa kazi. Halafu kampeni inazinduliwa inakosa hoja kuu na ya msingi inayoisukuma kampeni. Nitawatajia hoja hizo kesho, ni muhimu sana. Kinyume na hapo, kiini macho. Nitawaeleza kuhusu namna gani kampeni hii haiendi kuleta mabadiliko yoyote serikalini. Ndio. Na mwisho, mimi nimesoma uchumi wa maendeleo au kwa Kiingereza nasema development economics. Nitafafanua deni la taifa, maana leo lilielezwa la kidunia na uwiano wake, si ndio? Na likaelezwa la Afrika na uwiano wake, na sisi tukaonekana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki tunafanya vizuri. Nitafafanua kuona ya kwamba hiyo sio kweli na tunafanya vibaya kuhusu deni la taifa. Usikose tarehe 29 saa 3 kamili usiku. Mjulishe na mwenzako. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki sana.